Milioni 102, wakatuletea condoms pamoja na madawa yote milioni 29. Wakasema hiyo nyamazeni, nyamazeni, hii msiseme. So wizi iliyo kaunti hii inahitajika mwana Trans Nzoia mwenyewe aamuke na kudai haki yake. Hatutaweza kuvumilia, na haijalishi ni fimbo gani itatumia kudhalalisha mwana Trans Nzoia. Utajiri wanayejisanyia leo ni shida yao ya kesho. Na nikirudi kwa mambo haya yote ambayo unaona mashine zinaharibika, si ati mashine zinaharibika, ni kwamba wanahitaji pesa iweze kutengwa ichukuliwe. Hawa si watu ya kutarajia tena kwamba Trans Nzoia itanusurika. Hawa ni watu wanayotosha jela. Unapokuja kwa mambo ya kusema labda tumeretiwa katika namba sijui 47, sijui namba 40 ngapi, hiyo ni foundation tuliyoweka tangu 2013. Khaemba aliweka foundation iliyo mbovu, kwa maana alikuja hapa na jina ya ukabila, na hiyo ukabila kama itaendelea katika kaunti yoyote, ni sharti tuonekane yuko nyuma. Khaemba is number one nepotism and tribalism leader, kwa maana wote walio katika ofisi yake wote ni Wabukusu, na hiyo Wabukusu sio Wabukusu wa Trans Nzoia, ni Wabukusu waliotolewa tu na paper bag Bungoma na wakaletwa kwa maofisi, hata ajui Cherang'any, ajui wapi. Siku ya kura walitembea saidia, sisi ni mtoto wetu. So muuaji wa kwanza katika kaunti yetu ni kaunti hii ni Bwana PS Khaemba, na hiyo sina uoga kusema. Ni heri Bukusu wa Trans Nzoia apate haki yake hapa kuliko mtu ambaye kila Jumamosi transport yote watu ya Bungoma ndio wanapata. Manufaa ya mwana Trans Nzoia ni kupata haki yake Trans Nzoia. Hatuwezi kutumia jina ya ukabila kujinufaisha na kuharibu jamii yote kwa jumla, hali mkora ni mmoja. Asante.
Shukrani sana Bwana Kiboi. Bwana Kefa, niangazie suala jingine ambalo bila shaka tuliweza kushuhudia, natumai ilikuwa mwanzoni mwa juma hili, maanake tuliona kwamba wale makanga pamoja na madereva waliweza kuandamana na wakaweza kuingia katika steji ya magari hapa mjini Kitale kwa fujo, na ilipofika kesho yake saa 12 ukatokea madai kwamba huenda walikabidhiwa fedha fulani wakashawishiwa tena kuweza kuondoka pale. Bwana Kefa, sijui utazungumziaje swala hili, maanake hii stage iko na utata. Ni mbuzi wanatembea pale ndani, unakuta watu wanapumzika pale ndani, sijui inakuwa vipi tena. Sijui hatua ipi ambayo itachukuliwa tena baadaye, maanake tuliona kwamba waliingia na baadaye ni kama pesa ilifanya kazi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Swala la stage ya Trans Nzoia County, Kitale Main Terminus, ni swala tata, kwa sababu nakumbuka stage ambayo ilikuweko ya awali ilijengwa na meya, na meya wa mwisho Kitale aliitwa Charles Ponyo. Yeye ndio meya wa mwisho hapa Kitale, na meya wa mwisho Kitale walikuwa wamejaribu sana mpaka walikuwa wameweka mawe na nini, lakini ilikuwa ni stage ambayo ilikuwa inafanya kazi na wafanyabiashara wengi walipomolewa, na Bwana Khaemba akawepea ahadi kwamba angelijenga stage ya Trans Nzoia kwa muda wa miezi 6. Na kuitwa PS, hii ni jina ambalo mtu hawezi kupata hivi hivi, kwa sababu PS mpaka alikuwa permanent secretary, na permanent secretary wa kwanza kufuta na rais ambaye hakuwahi kufuta mtu, Mwai Kibaki, alifuta PS Khaemba wa kwanza kufutwa kazi na kumfukuza aende nyumbani. Walifuta PS Khaemba. Reason, utendaji kazi duni. Reason, wizi ambao ulikuwa umefanyika katika wizara, na waziri wake aliitwa Bwana Kuti ambaye amekuwa gavana. Bwana Kuti. Nasema mambo ambayo nina ufasaha na ninajua mambo yaliyo yanayoendelea. Stage ya Kitale kuna ruma, na hiyo ndio chanzo cha maneno. Kuna ruma kwamba stage iliuzwa, na iliuzwa matajiri wenye hela nyingi ambao watakana kusimamia na kuongoza stage ya Kitale kwa muda wa miaka 14. Hiyo ni taarifa ambayo tuliuliza gavana mwenyewe aweze kusubstantiate, aweze kutuambia ukweli wa mambo uko wapi, atupatie the true position of the matter, because kama stage imeuzwa na county government ya Trans Nzoia na stage ilikuwa ichukue miezi 6, then wale matajiri waliotoa pesa zao, hata mmoja ni Muhindi, wao ndio wana buy time, hiyo delaying tactics. Sasa wanataka watu wakichoka Siku moja tu mtaamka asubuhi, wameweka watu na makwanda ya yellow wamesimama huko, mnadhani sasa Khaemba amefungua stage, kumbe matajiri wenye ununua stage wameenda ndani. Then mwisho wananchi mnalipa pesa hapo na wanapeleka kwa individual account ya watu binafsi. Kwa nini kama kweli unajenga nyumba na watoto wako wananyeshewa upande moja na nyumba uko unajenga nyumba mzuri na upande moja imeisha, mbona usihamishe watoto mahali wananyeshewa walale sehemu ambayo hawanyeshewi? Hiyo ndio Khaemba angetoa watu kwa mashimo, kwa matope, awapeleke kwa stage mahali walikuwa wameingia. Na hii ni mambo yaliyopangwa na ofisi yake siku ya Jumamosi. Serikali ya Khaemba imegawanyika mara mbili, vipande viwili. Upande mmoja ulipanga vijana na watu wa makanga, madirectors waingie kwa stage siku ya Jumatatu. Baada ya kumaliza hiyo mambo usiku, walipatiwa 300,000 shilingi 300,000 na wakaingia kwa stage yao. Baada ya kuingia kwa stage, all of a sudden second group ikaenda kusimama kinyume na kusema kuna watu wamevamia nini stage. Na ofisi tena ikatoa pesa zingine 500,000 walizotoa wakapatia polisi ili polisi waweze kuingia na kutawanyisha watu. Tangu siku gani polisi wanasimamia stage?
Inakuwa vigumu sana.
Polisi mko mnatupeleka mbaya. County Police Commander wetu, we respect you a lot, Bwana Ali. Mtu ambaye tunampenda sana. Mimi na Bwana Ali na County Commissioner tunakaa kwa kamati moja kwa County Commissioner. Lakini vijana walipewa hela, taarifa sahihi tuko nazo, na wakaingia huko na mipini na vipoko jioni hiyo na kutawanyisha watu. Lakini siku nzima, hata siku hiyo nilifurahi sana because nilikuwa kwa radio asubuhi na kipindi, nilipotoka traffic ilikuwa ina flow properly.
Mji ulikuwa mzuri sana.
Nilikuwa hata unatembea ndani ya Kitale, nikaanza kuhisi Kitale ambaye Masinde Muliro alianzisha, ambaye Wamalwa na kina George Captain walitembea ndani.
Hakukuwa na msongamano.
Nilitembea kwa kama muungwana. Kufika jioni jam ilikuwa imeshona.
Naam.
Reason kwa sababu ya ufisadi ya watu wachache ambao wameteka advantage ya ofisi ya gavana kutaka kujinufaisha wao wenyewe. Kama kweli wameuza stage, gavana tuambie stage imeuzwa, ulikosa pesa ukauza stage ukamalizia kujenga. Basi tujue madeni yetu tutalipa miaka ngapi, baada ya kulipa imalizwe itarudi kwa wananchi wa Trans Nzoia. Na kama si hivyo, nini imezuia kufungua stage? Stage ifunguliwe, watu waende wafanyie kazi huko, wapatie watu ya matatu pasi, boda boda wanashukishia watu yao, watu ya kuuza mboga. Hata mimi nilikimbia sikio nikapimiwa miguu yangu mbili, nikaanza kuweka M-Pesa hapo. Kurudi jioni jeshi imesimama, nikahama mbio. Sasa singengoja kupita.
Naam.
Asante ndugu mtangazaji.
Asante, asante sana. Bwana Kiboi, tuangazie masuala ya wafanyikazi katika kaunti ya Trans Nzoia.
Yes.
Kufikia sasa sijui hali iko namna gani, maanake mmekuwa mkicomplain malipo malipo, sijui hali iko namna gani, flow ina flow, iko na flow, mishahara inalipwa vizuri ama namna gani kwa sasa?
Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wetu, ambaye najua ya kwamba wafanyikazi hawa ni jamii zenu, na nyinyi mkiwa huko najua ya kwamba wengine labda mnakosa kukula, lakini nataka kushukuru kwa maana mshahara haijaweza kuwa ni shida sana. Shida ile imekuwa tu ni ulaji ndani ya kaunti, kitu ambacho imeweza kukua sugu mkuti katika kaunti yetu ni uajiri kwa wafanyikazi. Jamii ya Trans Nzoia hakuna kinachoweza kujivunia katika uajiri ya wafanyikazi katika kaunti hii. Mimi nikiwa mwenyekiti nimeweza kuteta kwa muda mrefu nikitaka uajiri wa uwazi na usawa kwa jamii zote katika kaunti hii. Lakini serikali hii ambayo inaongozwa na Bwana Khaemba imekuwa ni serikali ambayo imetufumbia macho. Ni kwa sababu tumeambiwa ya kwamba we have an independent body which is Public Service Board. In this county we have three entities of leadership. Tuko na assembly, tuko na executive na tuko na Public Service Board. Na hii yote they are answerable to the governor. So najua ya kwamba tangu 2013 tulipoichukua hatamu ya devolution, tulikuwa na kazi ambaye tunataka wafanyikazi watakapochukua waajiriwe. Tuko na watu ambaye walikuwa na defunct local authorities, waliwachwa kama casuals. Tukasema tutakapoingia katika serikali muajiri watu hawa, hii ni mzigo ambaye mmepata. Lakini masikitiko ni kwamba kufika sasa hivi gavana hajaweza kukubali kuajiri watu hawa. Unapoongea wanakurudisha kwa Public Service Board. Kinachotuua sisi hapa tukiwa serikali hii ya kaunti ni ukabila. Na nataka ndugu mtangazaji pamoja na watazamaji, hii ni list ya ukabila ambayo imeandikwa katika ofisi ya Public Service Board, waajiri ambaye imeandika wa ndugu zao.
Nitayataja baadaye kwa majina na nafikiri nitaka niwaonyeshe mjue ya kwamba inayofanyika katika kaunti hii ni hujuma kwa mwana Trans-Nzoia.
Natumai tutaipiga picha ili watu.
Kila mkubwa ameandika mtoto.